Hello, karibuni kwenye chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana ya kupika samaki ama samaki wa kuchoma mtamu sana na ambaye yani ladha yake ni tamu na hutojutia kwa recipe hii. Kama ni mgeni hapa, please usiache kusubscribe. Kwa kuanza hapo na samaki nimeshawakata vipande, nimeosha vizuri kwa limao na maji mengi, na hapo ninaweka viungo vya samaki ambavyo vina chumvi ndani yake, pilipili manga pamoja na coriander. Vile vile nitaongeza binzari ya mchuzi karibia kijiko kimoja mpaka kimoja na nusu, na hapa ni kwa ajili tu ya kupata rangi. Baada ya hapo nitanyunyuzia mafuta haya ya olive oil spray. Unaweza kupaka mafuta tu ya kawaida, na lengo la hapa kufanya hivyo ni kuweza kusaidia brush ambayo naitumia kuweza kueneza viungo vizuri, tofauti na kama ningeeneza viungo kwenye samaki hawa kwa kutumia hii brush kama nisingekuwa nimeweka mafuta. Baada ya hapo, kwa sababu salmoni wetu ama samaki wetu tunaenda kumpika ambao ni wa pilipili, ambao ni pilipili ambazo haziwashi hizi, nimeshazisaga, na ukitaka kuona jinsi nilivyoandaa viungo hivi angalia kuna recipe ya green seasoning na nitaweka linki yake kwenye description box hapo chini. Baada ya hapo utaviweka, alafu utatandaza na hakikisha kwamba unakuwa kama una vibonyeza vishike kwenye mnofu wa samaki. Na baada ya hapo kama utapendelea chumvi utaongeza kidogo, lakini ukumbuke pia viungo vya samaki vingine huenda vinakuwa vina chumvi. Baada ya hapo nitachukua foil na niliweka kwenye hii air fryer. Natumia air fryer ambayo yani nitakuwa ninawachoma bila kuweka mafuta mengi. Na baada ya hapo sasa nitaanza kuwapanga kwenye hii sufuria yangu ya air fryer. Baada ya kuwapanga vizuri kama mnavyoona hapo, nitahakikisha kwamba yani kila samaki anakuwa anapata nafasi, yani asimgande mwenzake, yani hata kama watakaa kwa karibu, lakini asiwe amekaa juu ya samaki mwenzake, yani wakae vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. Na ukishaweka vizuri kama hivyo, tayari sasa kwenda kuwaweka kwenye air fryer, na unaweza kunyunyuza mafuta juu hivyo kwa ajili ya kupata rangi nzuri. Na mimi hapa kwenye hii air fryer niliseti moto wa 120 na nilitumia dakika karibia 18 mpaka 20, na niliseti kwanza 10 za mwanzo ili niangalie progress, na baada ya hapo 10 za mwanzo nilivyoona kama sijapendelea rangi ambayo imetokeza, niliongeza tena dakika zingine 8. Na baada kama mnavyoona hapo tayari air fryer yangu inapika taratibu na moto ni wa 120 centigrades kama mnavyoona, na nilisubiri tu kwa utaratibu, na kama mnavyoona sasa hapa tayari muda wetu wa kuoka umeisha na mshale pale unasoma 0 kama inavyoonekana. Na sasa tutawafungua tuone jinsi walivyotokeza. Kwa kweli samaki hawa wametoka ni wazuri kama mnavyoona hapo, ni watamu, na ngoja tukate ili tuone jinsi alivyotokea. Mnaona jamani, samaki huyu ni mtamu, ni mtamu, ni mtamu sana. Unaweza ukamla hivi ama ukampikia supu ama ukampikia roast ya kitu chochote kile. Na mimi hapa nitawaletea, nitaweka recipe itakayofuata, itakuwa nimetumia samaki hawa niliowaoka kutengeneza recipe ambayo inafuata, ambayo it's a big surprise. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare na wenzako. Bye.